Karibu tena mpenzi mtazamaji, nizidi kukutaarifu. Tukiendelea mbele ni kwamba baadhi ya wawakilishi wadi katika kaunti ya Isiolo wakiongozwa na spika wa bunge la kaunti wamekanusha madai kuwa walipitisha bajeti ya mwaka wa fedha 2025-2026 na kutaja taarifa hizo kama za kupotosha, za uongo na zenye uchochezi wa kisiasa. Wawakilishi wadi hao wakiongozwa na spika wa bunge Abdullahi Banticha na naibu wake David Lemantile walisema shughuli ya kupitisha bajeti ilifuata kanuni za kisheria na kuwataka wakazi wa Isiolo kutopotoshwa na taarifa za uongo. Kikao cha wawakilishi wadi hao kimerejesha ama kimejiri siku kadhaa baada ya msukosuko wa kisiasa kwenye kaunti hiyo kutokana na msukumo wa kumbandua gavana Abdi Guyo ambao ulitibuka.
Tukuje kama members of the county assembly tufanye kazi yetu. Hii mambo ya vita haiwezi kukuongezea chochote. Time pia inaenda. Tukisema tupigane usiku na mchana, hakuna mtu atagain. Sisi wote tuta lose.
Mislead the public ya kwamba budget haijafuata sheria yote. Mimi nime own the process, the members have owned the process, we are many here. Hii process hata zamani tunafanya. Tunafanya kama assembly, executive wameleta timely, tumefanya kama assembly, tumemaliza.
Kwa hivyo wale wanasema ya kwamba haikupitishwa, tulipitisha wakati hao walikuwa wanahangaika huko. Unajua tulikosana kidogo, kulikuwa na hiyo group ambayo walikuwa wanafanya kazi na kulikuwa na hiyo group nyingine ambayo walikuwa wanatoroka.